Mradi huu ulioanzishwa na wananchi kwa nguvu zao wenyewe, nilipenda nikuite kwa ajili uje ushuhudie, ili angalau kama kuna uwezekano wa halmashauri yako kuisaidia, itafute namna gani ya kuisaidia hizi jitihada za wananchi, kwa sababu hapa huu mradi unatembea kilomita 16 kutoka hapa mpaka ifike kwa wananchi. Nikuombe tu kama kuna uwezekano wa halmashauri isaidie ni namna gani iweze kusaidia hizi nguvu za wananchi ambao wamejitoa kwa hali na mali kufanya huu mradi. Huu mradi unaweza kugharimu mamilioni nyingi sana ya pesa, lakini umeona walivyochimba mawe, walivyosomba simenti kutoka kule chini, wamesomba mabomba kweli, na bado mpaka sasa hivi wanachimba mitaro kule mbugani.
Kama inawezekana kupata mradi wa kuweza kuwasaidia kwa sapoti wananchi wa Selela kwa kutengeneza mradi huu ambayo wametengeneza kwa nguvu zao wenyewe, kwa kuwasapoti kuongeza hata kiasi fulani na kuwasiliana na waziri wa maji, manake naamini ofisi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na serikali ya Mama Samia Suluhu, naamini ni serikali kamilifu yenye huruma na yenye utekelezaji.
Salamu hizi nimeomba nitazifikisha kwa waziri wa maji kwa sababu ni msikivu, na niwaahidi nitawaleteni mrejesho. Nitamuomba waziri wa maji, waziri wa kilimo watembelee kata ya Selela, hususan kijiji hichi au kitongoji hichi cha Ranchi, kujionea maji mengi yaliyoko ambayo wananchi wanaendelea kuteseka. Unaona wananchi wanavyoteseka, wanachota maji zaidi ya kilomita 16, lakini ukienda kilomita 20 unakuta chanzo chenye maji kuanzia Januari mpaka nini Disemba. Hasa ni nini kazi ya serikali? Kazi yake ni kuhakikisha inawaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo na mimi niombe hili nitalifikisha kwa waziri wa maji, aone ni jinsi gani atatembelea hii, aone ni nini anaweza katufanyia, na akija hapa naamini kwa sababu ni mtu msikivu atafanya jambo ambalo kimsingi wote tutaifurahia. Mfanye kazi moja ndogo pale ya kufunga lenta kwenye ile tofali. Mkifunga lenta, hata baadaye maji yakija ya mafuriko, ile zege mliofunga ring beam ya kufunga pale yenye nondo itawasaidia kutokuvunja ile matofali, na ile chanzo chetu kitaendelea kuwa imara zaidi kuliko ilivyo sasa. Mmefanya kazi nzuri. Nimekuja kuona kazi yenu hii. Nimeichukua. Mheshimiwa Diwani, naomba nikuahidi mbele ya umati wa wananchi hawa, kazi yao kubwa waliofanya nzuri. Mkutane na mtendaji, muandike muktasari ya kuja halmashauri, halmashauri iunge mkono kazi nzuri hii iliyofanywa na wananchi ya kujipelekea maji zaidi ya kilomita 16 kuwaondoa wananchi kwenye adha ya maji. Na mimi nataka niwaambieni, ndani ya mwezi wa 6 hapa zitakuja rola 20 kwa ajili ya kuunga kazi nzuri hii mkono mliofanya. Mimi kama Isaac sina kitu, lakini natamani ile lenta pale ifungwe kama nilivyosema. Naomba nitanunua hizo pale, inahitajika nondo 4, inahitajika mifuko ya sementi 3, inahitajika binding wire, inahitajika na ile waya ya kuzungusha pale. Na mimi leo nitawachia shilingi 200,000, muende mchukue hizo waya, muende mfunge ile lenta pale.
Muombe Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kutukumbuka, kwa sababu tunaona akiwakumbuka sehemu mbalimbali, akifanya ziara maeneo mbalimbali. Kwa hiyo angalia naye wilaya yetu ya Monduli kwa kutuunga mkono kwa miradi ya maji.
Changamoto kubwa iliyoko hapa ni umbali na rola tulizokuwa nazo. Kwanza pale tunaanza na nchi 3, lakini inaenda paka inaenda rola nchi 1. Sasa angalia tu hiyo nani, maji ya nchi 3 inaenda kwa nchi 1, bado nchi 1 imechakaa.
Taduaa enkop hali enetiu enkop ajo metii onyo enkop. Kiasi kwamba enta nai taata nji aa ikwetikwetita kulo tung'anak tiatua ntokitin naa loosiaitin kumok amu etaa oshi isiaitin epuo iltung'anak anapinapie nkang'itie. Ibooyo naa ele kasi amu etaa naa osina enkare natii enewueji, ninye naa ena nikinyokita. Enilo taata nji ake aim atua enewueji, eshomo ele mutaro pii omeshomo aiko aipang' tentim. Alak nikijoki ntae enashe naleng' naleng' eetuo taata sintae, kinchukuru ntae naleng'.